Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti. Kuna mmoja hapa, maswali ni mengi hata hivyo. Kuna mmoja anasema ugatuzi uko sawa, lakini wawakilishi wadi wanavuruga magavana kulingana na misimamo ya chama, juu ukiwa independent ni ngumu, kwa mfano kama Meru. Mwingine anasema ukweli ugatuzi uko na changamoto nyingi chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Huyo ni SKM akiwa Nairobi. Kuna mwingine hapa anasema kwa nini anasema nimuulize Javas, kwa nini tunaona hospitali zikirejeshwa kwa serikali kuu iwapo kweli ugatuzi ulikuwa unapaswa kusimamia masuala ya afya? Anasema tulianza na Nakuru, sasa ni Kisumu, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, tunaelekea wapi? Labda tuanze kwanza na Fiofio, maana hujazungumza kwa muda na kuna masuala mengi ambayo yanaibuka kuhusiana na mgao wa fedha. Ndio pesa zinaongezeka, lakini hazifiki kwa wakati katika kaunti. Na pia ukiangazia baadhi ya masuala yameulizwa kuhusiana na MCAs kuvuruga magavana.
Ya kwanza tuseme mambo ya fedha ni changamoto kubwa sana katika gatuzi kote nchini, kwa sababu fedha zikikosa kufika wakati ambao unafaa, ni kusema ya kwamba wafanyakazi wa kaunti hawatafanya kazi ama watakuwa hawana motivation ya kufanya kazi, na pia wanakandarasi ambao wamepewa kazi majukumu tofauti tofauti kufanya hawataweza kufanya hiyo kazi. Mengine ambayo umesema ni mambo ya kuvuruga magavana. Na niseme ya kwamba akiwa gavana ni malaika, hawezi vurugwa. Na wakati ambapo hata wawakilishi wadi wanatengeneza mswada wa kukosa imani na gavana, kuna yale maneno ambayo huwa wanaorodhesha. Wana MC hawezi chukia gavana kwa sababu ako na pua kubwa ama macho yake ni ndogo. Kuna threshold ambayo imewekwa na katiba na pia imewekwa na sheria ya County Government Act. Kwa hivyo ukisikia kwamba kuna gavana ambaye anavurugwa, hafai kuwa ako na wasiwasi wowote ikiwa amefanya kazi ambavyo inaweza fanya, kazi ambayo alipewa kufanya, kwa sababu kazi ya utekelezaji wa maendeleo katika mashinani na katika maeneo ambayo tumetoka, hiyo kazi imetwikwa gavana. Mwakilishi wadi hana responsibility yoyote ama kuingilia kazi ambavyo inafanywa kila siku na county, kwa sababu katika county government kuna bunge ambayo inafaa kupitisha miswada ya maendeleo, lakini maendeleo, kutekelezwa kwa maendeleo inafaa ifanyike kupitia county executive. Na wakati hiyo kazi ifanyiki, kazi yetu kama wajumbe wa county inakuwa ngumu sana, kwa sababu pia wananchi mashinani hawana uzoefu wa kujua kazi inafaa kufanywa na nani. Kwa hivyo ndivyo maana unaona kuna mgogoro kati ya magavana na ma MCA. Kwa sababu ma MCA huwa wanaishi katika wakilishi ward ambapo wametoka, na kila wakati wanakumbana na shida na wapatana na wananchi, na wananchi wanauliza maneno ambayo hata sio yao wenyewe. Kwa hivyo ukiona wakikwaruzana na magavana, mimi ningesema ni haki yao. Lakini niseme gavana hawezi tolewa tu hivyo, lazima kuwe na tetesi ambazo zimefika kiwango cha sheria ili gavana aweze kutolewa katika mamlaka.
Naam.
Na ni vyema nikimalizia na Java zako hapa, na yeye ni mtaalamu wa mambo ya gatuzi, ya kwamba magavana ndio wametwikwa jukumu kabisa ya kuleta maendeleo katika mashinani. Hiyo ikikosa lazima mgogoro uwe na watu wapigane. Kwa mfano tuseme ya kwamba, na pia hiyo inafikia na sababu ya changamoto tumesema ya pesa. Kwa mfano tuseme katika mji huu wetu wa Nairobi, najua umeona kuna taka, watu wanazoa takataka kila pahali, lakini hiyo takataka kuchukuliwa lazima kuwe na fedha. Kwa hizo fedha zisipokuja wakati uliopo, gavana wa Nairobi atafanya nini? Ataokota yeye takataka kwa mikono zake. Kwa hivyo fedha ni changamoto kubwa sana, na ni vizuri Javas, kwa sababu huo unakaa katika kamati ya uwiano ya ODM na UDA, ni vyema serikali iseme ya kwamba kuna changamoto kubwa ya fedha. Ndio maana hata wafanyikazi wa kaunti kama ya Nairobi saizi hawajalipwa kwa muda, kwa sababu kitaifa kuna changamoto. Haya ni mambo ambayo lazima tusemezane. Ndio hata ikiwa kuna haja ya kuangalia upya katiba ya Kenya, tuangalie upya katiba ya Kenya, kwa sababu tunaweza kuwa tunasema ya kwamba tuna gatuzi, lakini gatuzi inafanya kazi. Na pia tumesema ya kwamba hapa, na nilikuwa nateta kwamba pesa ziongezwe. Hata sasa nataka kuchange. Kwanza zile kidogo zimesema zipeanwe, kwanza zipeanwe. Sababu hata Javas tukisema tuongeze pesa na zile kidogo hazifiki, hapo tu kuna tatanishi.
Na Clement, kuna swali ambalo nilikuwa nimeuliza awali kwamba malengo ya ugatuzi yalikuwa ni kwamba ifike wakati ambapo kaunti zinaweza kujisimamia ili zisiwe sana zinategemea mgao kutoka serikali kuu. Je, unaona kama hili litawezekana na litawezekana kwa muda upi?
Halitawezekana, Mashirima. Kaunti zetu ni ndogo sana. Ile miradi ambayo kaunti zinaendeleza sio kaunti nyingi ambazo ziko na miradi ambayo inaweza kuzindua business environment ili biashara zifanyike, ili pia pale mashinani own source revenue iweze kuongezeka. Sababu kaunti zinatoa wapi pesa? Kaunti kama ni pesa wanatoa kwa zile licenses ambazo wanalipisha wanabiashara. Kama economy ya nchi ni mbaya, biashara pia mashinani ni mbaya. Kwa hivyo inamaanisha counties, uwezo wa counties wa kucollect pesa pale mashinani ni mdogo. Kuna jambo ambalo ni muhimu niseme, Mashirima. Ma MCAs, kwa nini MCAs katika kaunti mingi unapata wako na shida na gavana wao? Ni kwa hii sababu. Katika nchi mzima, kwa mwananchi wa kawaida, ukiitwa mheshimiwa, mwananchi anajua kwamba wewe ndiye unafaa kutatua ile shida ambayo iko. Kwetu mahali nimechaguliwa Kariara, watu wanauliza barabara. Kwanza sasa kumekuwa kukinyesha, niko mahali pabaya sana na wananchi, sababu sasa ndo wanakumbuka barabara ni mbaya. Kama darasa ni mbovu, yule mtu ambaye wanaona wa kwanza ni MCA. Kila kitu ambacho mtoto akifukuzwa shule, ule mtu wa kwanza, ile ofisi ambayo huyo mtu anabisha ya kwanza ni ofisi ya MCA. Lakini kumbuka kwamba responsibility ya maendeleo na ile pesa ya maendeleo imeshikwa na governor. Lakini nani anaulizwa maswali? Ni MCA.
Lakini wanauliza mwakilishi wadi kwa sababu wamewatuma hapo kuwakilisha.
Ukilinganisha kuwakilisha kwa
Ehe, na kama mtaweka miswada au sera ambazo zitasaidia kutengeneza hizo barabara, basi mtakuwa hamna tatizo.
sasa, mimi kama mwakilishi wadi wa Kariara niende nipeleke mswada bunge kwamba tunataka bajeti ya huu mwaka iwekwe shilingi milioni 100 ya kutengeneza barabara. Lakini naye gavana aseme hapana, anataka kujenga manyumba. Sasa si unaona sasa hapo kumekuwa na shida. Na ndio maana unaona katika kaunti mingi MCA anataka vile maendeleo yatafika pale mashinani, sababu ni yeye anaulizwa. Lakini naye gavana wake anataka kuleta maendeleo kwa njia ingine ambayo pengine hawaelewani na wale MCAs. Na hapo ndio unaona kaunti mingi MCAs na gavana lazima wapigane. Wacha nikupe mfano kidogo. Katika serikali kuu wajumbe pia walikuwa na hii shida, sababu pesa yote ya maendeleo iko na rais na executive. Na wabunge katika serikali ya Kibaki wakakaa chini ndio wakaleta Constituency Development Fund, CDF. Leo mjumbe, hata kama ile pesa sio mingi, mjumbe wa Gatanga, hata kama serikali haijaleta maendeleo Gatanga, anaweza kujenga darasa hapa, anaweza lipia watoto kadhaa basari hapa. Kwa hivyo ile pressure ya maendeleo kwa mjumbe ni kidogo ukilinganisha na ile ambayo iko na MCAs. Na wabunge wamekataa kabisa kupitisha mswada ambao tulipeleka kupitia kwa County Assemblies Forum pale Senate wa Ward Development Fund. Ndio mimi nikuwe na assurance whether tunasikizana na Governor Kang'ata ama hatusikizani. Kariara kila mwaka kutakuwa kuna kuja shilingi milioni 50 ama milioni 30 ya maendeleo. Lakini hilo halifanyiki.
Aha. Daktari Gicheru, kuna jambo hapa ambalo lilitoa Kwenye mdahalo huu mwanzoni kuhusiana na kwamba kuna hao wawakilishi wanatoka kwenye vyama.
Yes.
Naam, nyote mlisema jambo hili kwamba hamwezi, ndio mnafaa kuwakilisha wananchi, lakini hamwezi kufanya kwa sababu kuna party position. Je, ikifika wakati ambapo ni masuala ya kuleta maendeleo, ni kwamba hawa wawakilishi wadi kutoka chama cha Wiper, kutoka chama cha ODM, kutoka chama cha UDA hawawezi kukaa chini na kuwa na party position ambayo inasema haya ndiyo mambo ambayo wananchi wanataka yatimizwe na tutazungumza kwa sauti moja ili yaweze kufanyika? Kwa nini ni party positions tu wakati ambapo kuna mchakato wa siasa, lakini wakati wa maendeleo hakuna party position?
Hilo ni swali mufti sana, Mashirima, na kuna mambo mbili kwanza naweza taka kusema. Kitu ya kwanza, siasa inaharibu na inaingilia ile mambo inaweza leta maendeleo, kwa sababu tunafaa tujiulize, governor na hata MCA kazi yao ni ya kuwahudumia wananchi mashinani. Kwa hivyo wakifanya jambo lolote, wanafaa priority yao ni kuweka yule mwananchi wa kawaida, yule mwananchi yako mashinani pale mbele ama yes, priority.
Kumpatia kipaumbele, priority.
Lakini unakuta kwamba governor akiangalia pesa ile imekuja county, anafikiria vile anaweza fanya siasa na hiyo pesa. Anajua eneo fulani kuna kura mingi, anaweza taka kupeleka maendeleo huko. Anajua sehemu fulani labda hawakumpatia kura huko, hawaangalii sana. Kwa hivyo ile kitu naweza tu taka kuwakumbusha magavana, MCA wetu na pia hata serikali kuu ni kwanza tujue priorities zetu ni nini. Na tukijua priorities zetu ni kuhudumia mwananchi, pale tutaketi tutaweza kutatua yale mambo yako. Na ile jambo lingine tunaweza taka kusema ni also quality of leadership. Utakuta kwamba maybe sisi kama Wakenya hata tukienda kuchaguana tunaangalia labda pesa, tunaangalia chama, lakini sana sana mimi naweza kuwatia changamoto wa Kenya. Kwanza tukienda 2027, wacheni tuangalie wale watu wanaweza tufanyia kazi. Ukiangalia mtu unaangalia huyu mtu ile motivation yake ni gani, kwa sababu kuna wengi watakuja kwa sababu wanawapatia pesa ndio mwachague, lakini muangalie yule mtu ataenda kuwafanyia kazi. Na naona kwamba wakati tunatumia hizo pesa zinatumwa kucheza siasa na kufanya hiyo mambo, hapo ndio mwananchi wa kawaida anapotea, kwa sababu ukiangalia kwa ground ama kule tunasema mashinani, mwananchi wa kawaida anataka kama akienda hospitalini apate dawa, hataki kujua kama mambo ya afya imegatuliwa ama national government iko na 70%, county government iko na 30%. Yeye anataka akienda huko apate dawa.
No.
Kama ni mambo ya masomo, kama sasa kuna shida mingi sana na masomo ya higher education na ni ya national government, wale watoto hawako university, wanataka mambo iimarishwe, ndio mtu akitaka kwenda university ako na pesa ya kusoma. Kwa hivyo ile kitu tunafaa kama nchi kuangalia sana ni priorities. Hata national government, serikali kuu kutuma zile pesa kwa county, wapatiene hiyo priority, ndio pesa iende kwa county, wale wafanyikazi walipwe. Sasa tukienda kuongezea sasa pesa, at least zile tuko nazo tunaweza kutuma. So sana sana tuache siasa, tuhudumie wananchi na tuangalie priorities.
Javas.
Mashirima, kuna mambo ambayo daktari amezungumzia ambayo ni kama yananikanganya kidogo. Kwa sababu ukiangalia vigezo vya mipangilio na maendeleo katika kaunti, na waheshimiwa wako hapa, hakuna kaunti sasa hivi ambayo haina dira ya mipango na maendeleo. Kuna ile ambayo inaitwa County Integrated Development Plan. Wanazo kila mwaka. Kutokana na hiyo CIDP kuna county
ADP.
Kuna ADP, Annual Development Plan, ambayo ni ya mwaka mmoja kutoka kwa ile CIDP. Kwa hivyo mipangilio ipo ambayo ni ya gavana na baraza lake la mawaziri na imeratibiwa na wawakilishi wadi. Imeratibiwa. Kwa hivyo wawakilishi wadi hawezi kujiondoa kwamba hatujui mipango ya maendeleo katika kaunti. Ndiyo kweli kuna masuala ya mapendeleo ya kisiasa ambayo huenda ikawa na mwingiliano. Lakini tuangalie masuala ambayo kwa mfano majukumu ambayo yamegatuliwa kabisa. Elimu kwa mfano ya shule za chekechea.
Za chekechea.
Kuna kaunti chache sana, Mifano ikiwemo kwa mfano kuna Kiambu hapa Nairobi, kuna mfano pia baadhi ya shule za chekechea ambazo wameboresha kabisa, inakuwa ni mifano ya shule za chekechea. Kuna kaunti zingine ambazo bado hawajaweka fedha kuboresha shule za chekechea, na hiyo si ngumu. Shule ya chekechea haihitaji mabilioni ya pesa. Kwa hivyo ni pia makusudi ya viongozi kwanza, ambao ni magavana, pili ambao ni wawakilishi wodi, kwa sababu ukiangalia mwongozo ambao ulitoka katika mahakama ya upeo mwaka 2022, Supreme Court opinion, ilieleza bayana kwamba county assemblies ndio first tier institutions za accountability. Seneti ni second tier. Na ukiangalia magavana, uwajibikaji wao wa kwanza ni kwa county assembly. Ndio kwa sababu kama ni masuala ya kung'atuliwa mamlakani itaanzia pale county assembly.
Naam.
Lakini mbona hatujaona katika ule uadilifu na bidii na ukakamavu county assemblies wakiweza kudadisi ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali jinsi ambavyo kwa mfano seneti inafanya,
Naam.
ili kwamba waseme kwamba gavana hapa kulikuwepo na ubadhirifu ama hakuna makaratasi ya kuonyesha jinsi ambavyo fedha zilitumika. Ndiposa tunasema kwamba kuna upungufu katika baadhi ya county assemblies. Kama ni suala la kuboresha utendakazi katika maeneo gatuzi, inastahili kwanza kuangalia kwamba je, tunaboresha vipi wawakilishi wadi katika county assemblies ili kwamba gavana aweze kuwajibika kwa hiyo county assemblies.
Naam.
Leo hii gavana huenda akasitasita na kutetemeka kidogo iwapo atapata mwaliko wa seneti kuliko kupata mwaliko wa Public Accounts Committee ya County Assembly. Kwa sababu unajua hiyo ataweka kwa mfuko kirahisi. Jambo lingine ni sisi wananchi wa kawaida. Na ninavyoketi katika kama mwanachini wa mwenyekiti wa kamati ya uwiano ya UDA na ODM, tunaangalia pia jinsi ambavyo masuala ya ugatuzi yalivyo, kwa sababu ni lengo la Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa ODM Raila Odinga kwamba ugatuzi uweze kuboreshwa. Ukiangalia jinsi mfano umepeanwa hapa, miaka hii 15 tangu mfumo wa ugatuzi uanzishwe na hii miaka 3 ndani yake katika utawala wa Rais William Ruto. Je, tunaweza piga darubini Afrika Kusini tuangalie wale wako na mfumo wa ugatuzi ambao inaitwa pseudo federalism. Lakini ukiangalia province zao, kwa mfano angalia Gauteng, uangalie province kama Cape Town, mbona hawana changamoto za masuala ya utekelezaji wa majukumu ya maendeleo, huduma kwa wananchi, jinsi ambavyo sisi kama Wakenya tunavyopata hii miaka 15. Jambo lingine ni kwamba angalia kama Nigeria. Nigeria pia wako na mfumo wa federalism na hawapati changamoto nyingi sana, japo ni changamoto zao. Kwa hivyo naweza sema kwamba ni muhimu sana kwamba sisi kama Wakenya, haswa kupitia viongozi wetu, na viongozi tajika hawa ni viongozi ambao wana umaarufu. Mashirima, hawa viongozi unaona hapa wana umaarufu mkubwa sana na wamebobea na hata pia tajriba yao, kwa sababu pia ni professionals. Lakini iwapo sisi wananchi tutahakikisha kwamba basi wawakilishi wodi ambao wanapigiwa kura pia wawe ni wawakilishi wodi ambao wana uadilifu, uelewi na tajriba ya masuala ya uongozi na utawala, itaboresha ugatuzi.
Naam.
Na iweze kuwa, nikimalizia, kwamba kila lawama atalimbikiziwa Rais William Ruto. Kwa mfano, nimepeana mfano wa swala la kuboresha shule za chekechea. Mbona umlaumu rais kwamba ugatuzi hautekelezwi kwa njia ambayo unastahili? Na fedha hizo ambazo zimegawiwa kwa kaunti zimekuja kwenye kaunti.
Naam. Na kuna hili swala ambalo linashinda likijirudia rudia kwamba kaunti zingine ni ndogo haziwezi kujisimamia, na kumekuwa na mdahalo kuhusiana na kupunguza idadi ya kaunti. Je, hii itakuwa ndio suluhisho ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanafanyika kwenye kaunti? Wacha nianze na wawakilishi wadi, maanake wao ndio watakuwa wa kwanza kuumia iwapo kaunti, idadi ya kaunti itapunguzwa.
Yeah. Hiyo itakuwa suluhu sababu objective ya devolution ilikuwa Uongozi, huduma na rasilimali ziende karibu na mwananchi ama ziweze kufika mashinani. Kwa hivyo kuvunja gatuzi zingine haitakuwa mwafaka. Na kwa maana kwa mfano kuna kaunti inaitwa Migori. Na kuna Migori kuna sehemu pia huwa inaitwa Kuria. Umeona kihistoria wamekuwa wakipigana. Sasa ukisema uvunje ikiwe kaunti moja, hata watu pengine wangependa kaunti ziwe mingi. Niseme ya kwamba hii mambo ya kaunti kuvunja ama tusivunje kaunti ni kwa sababu ya uongozi. Uongozi ambao maybe umekuwa katika hizo gatuzi. Kwa sababu kwa taifa pia kuna kaunti ambazo kazi huchapwa. Na mimi ningeelezea hasa kaunti tuseme ya Kiambu. Umetaja mambo ya chekechea. Na shule za chekechea tuseme ni za maana sana, kwa sababu hapo ndipo mtoto mchanga anaanzia masomo yake. Na niseme ya kwamba Kiambu wamefanya kazi ya maana sana. Na pia hata hapa kwetu katika shule tumeweza pia kuwa tunawapo watoto chakula, kwa sababu pia Nairobi tumekuwa na shida ya umaskini wa city.
Naam, na bila shaka ningependa sana tuendelee, lakini naarifiwa kwamba kuna kongamano la uwekezaji ambalo linazinduliwa na Rais William Ruto katika kaunti ya Kilifi, eneo la Vipingo. Hebu tuelekee huko tuweze kusikiza yanayoendelea.